Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Bomba la maji masafi limepasuka na kutiririsha maji katikati ya barabara ya Migombani iliyopo Mikocheni, huku wananchi wakiomba kuchukuliwa hatua za haraka za kuzibwa kwa bomba hilo ili kuzuia upotevu wa maji safi na kuisababishia hasara serikali. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wamesema licha ya upotevu wa maji, lakini pia maji hayo yanasababisha uharibifu mkubwa wa barabara kwa kuwa yanatuama na kuchimba chini ya ardhi, jambo ambalo kama hali hiyo ikiendelea, barabara hiyo itashindwa kupitika.
Upotevu wa maji kama huo, bosi wangu, sio mzuri, kwa sababu wengi wa wananchi wanalalamika maji na maji yanatoka bila wasiwasi, na DAWASCO ndio kazi yao moja wapo ndio hii. Mimi ningesema DAWASCO ingafikia habari waje watengeneze miundombinu ya maji, kila mtu apate maji kwa ufasaha kabisa.
Sasa naiomba hiyo hiyo Wizara ya Maji wawaelimishe viongozi wao ili wakague katika maeneo ya vyanzo vya maji, sababu yanapotea maji, yanamwagika bure.
Ila nazungumzia kwanza upotevu wa maji, la pili na uharibifu wa barabara. Inasababisha hapa hata barabara yenyewe nayo ichimbike, mwisho wa siku hata sisi wenyewe tukitoka huko unaweza kupata ajali. Inasababisha vitu vingi, licha ya hasara ya DAWASCO unaoipata na vile vile hasara tunaipata kuharibu barabara na yenyewe.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkandarasi aliyetelekeza vifusi katika mitaa ya Mwananyamala kata ya Makumbusho jijini Dar es Salaam kwa muda wa kipindi cha mwezi mmoja sasa ameshindwa kutimiza ahadi yake kuviondoa vifusi hivyo ndani ya wiki moja kama alivyoahidi. Kurasa leo imeshuhudia vifusi hivyo vikiwa bado vipo, ambapo mwenyekiti wa mtaa wa Makumbusho Bi Salama Cha Urembo akizungumzia tukio hilo amesema sasa anaiomba serikali kuu kuingilia kati kwa kuwa mkandarasi huyo amekaidi kuviondoa na wananchi wanapata shida kufuatia kuendelea kuwepo kwa vifusi hivyo.
Aliahidi angetoa siku ya Jumamosi, lakini mpaka leo hii naona kimya. Ina maana ametudharau hata sisi serikali ya mtaa, na kabisa hata mbele yenu alikiri kuwa amesema ataviondoa, lakini kwa maksudi mpaka hivi sasa hajaviondoa. Kwa hiyo mimi bado naomba tena serikali, kwa sababu waliomba leseni kutoka kwao ya ujenzi. Kwa hiyo naiomba serikali imchukulie hatua, kwa sababu naendelea kupata mimi matatizo na wananchi kunilalamikia, malalamiko yamezidi juu yake. Kwa hiyo naomba serikali nisaidie zaidi, ikiwepo manispaa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kuwepo kwa masoko holela hasa yale ya nguo za mitumba katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam kumesababisha kuathirika kwa biashara ya nguo katika soko rasmi la mitumba la Big Brother, na hivyo kusababisha wafanyabiashara hao kukosa wateja na kupata hasara inayotokana na nguo hizo kukaa muda mrefu bila ya kununuliwa. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kwa sasa hawafanyi biashara kabisa kutokana na kuwepo kwa masoko hayo, na hivyo kujikuta kwa siku wanauza nguo moja tofauti na awali, jambo ambalo limewaathiri kwa kiasi kikubwa kibiashara.
Biashara zimeenea kila pembe, ni mitaani. Kwa hiyo watu wengine kutoka kuja huku sokoni inakuwa ngumu kidogo.
Labda unashauri nini kifanyike?
Kifanyike hapo hamna jinsi, jinsi ni hawa mipembeni humo. Kama kungekuwa na utaratibu wa kuweza kuwa tuwe sehemu moja kidogo, biashara ingekuwepo.
Mauzo ya suruali labda naweza nikauza suruali moja kwa sasa hivi, lakini kipindi cha nyuma hata 5 6 nilikuwa na uwezo wa kuuza hata 10 20. Kwa kipindi cha nyuma ilikuwa hivyo,
Na wewe unafikiri ni kwa sababu gani sasa?
kutokana na mabiashara mengi.
Bwana, hali tete, mifuko ya watu imechacha. Sikukuu imefika, lakini kinachoendelea kwa upande wetu sisi hapa Mtumbani hali bado ngumu sana. Hali ngumu.
Na ukisema labda hali ngumu, Ali, na maana ukufanya biashara kabisa?
Kwa kifupi bwana, biashara sisi hapa kwa sisi wa Mtumbani hapa, hususan soko letu Big Brother, biashara imekuwa ngumu sana, yani ngumu sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Love it, love it.